Leo tutasoma mnasaba wa pili. Mnasaba wa pili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mambo yaliyotokea huko katika mwezi mtukufu kama huu. Anasema Ghazwatu Badri, ni vita vya Badri. Vita vya Badri vilipiganwa mwaka wa pili Hijiria katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inapoingia Ramadhani tunajikumbushia kadhalika mnasaba wa vita vikuu katika vita vyote vilivyowahi kupiganwa na Waislamu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vita vya Badri, Ghazwatu Badri. Anasema wa kanat ghazwatu Badri fi sanati thaniyati min alhijra, vita vya Badri vilipiganwa mwaka wa pili Hijria, tangu Mtume kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Vita hivi vilipiganwa mwaka wa pili. Wakana sababuha, na ilikuwa sababu ya vita hivi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina, hakudhamiria kwenda kupigana jihad, hakudhamiria. Wakana sababuha, na ilikuwa sababu iliyopelekea vita hivi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama sami'a, alipata habari, alisikia, anna iran liquraish, ya kwamba msafara wa makuraishi wa kibiashara. Iri ni msafara wa wanyama waliobebeshwa juu yake aina mbalimbali za vyakula wakitoka Sham, ima ni farasi, ngamia, punda, wale wamebebeshwa zabibu, wale wamebebeshwa tende, wale wamebebeshwa ngano, shairi. Msafara huo wenye bidhaa hizo huitwa ir. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na habari, alisikia anna iran liquraishi, kwamba msafara wa vyakula, msafara unaomilikiwa na makuraishi wa wanyama, yaquduha Abu Sufyana, ambao unaongozwa na Abu Sufyan. Zama hizo Abu Sufyani ni kafir. Qadimatun min ash-Shami, msafara huo unakuja kutoka Sham ila Makkata, kuelekea Makka. Mtume akapatwa na habari hizi kwamba kuna msafara wa kibiashara wa vyakula wa Makuraish umetokea Sham unaelekea Makka. Falamma alima bidhalika, alipolijua bwana Mtume jambo hilo sallallahu alayhi wasallama, nadaba ashabahu as-sari'a minhum an yakhruju ila hadhihi al-'ir. Nadaba ashabahu, aliwaita masahaba zake, as-sari'a minhum, wale ambao walikuwa na haraka, wale ambao ni watu wenye haraka, si watu wa ajizi. An yakhruju ila hadhihi al-'ir, watoke kwa haraka, naam, kuelekea msafara huu, min ajli an ya'khudhuha, kwa ajili ya wao wauteke. Kwa nini wateke msafara wa watu? Kwani hakuna mikataba, hakuna makubaliano, hakuna maagano? Lianna Quraishan, kwa nini anasema lianna Quraishan? Kwa sababu Makuraishi istabahat ikhraja an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, walihalalisha ikhraja an-nabii, ile hali ya kumtoa na kumfukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Wa ashabihi, na masahaba zake, min diyarihim, kuwatoa kutoka katika miji yao, wa amwalihim, na mali zao. Walihalalisha kumfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Walam yakun bainahum wa baina an-nabii, na hakukuwa baina yao na baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ahdun wala dhimma, hakukuwa na makubaliano wala hakukuwahi kuwa na dhimma iliyopo baina yao. Hawana mikataba wala hawakuwa na makubaliano, sababu lau kungelikuwa na mikataba kwamba msivamie misafara yetu, tusipigane, tuheshimiane, ingelikuwepo hayo asingelifanya hili jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wakati huo huo hakukuwepo na haya, bali wamewafukuza wakawatoa katika miji yao kwa dhulma. Fakharaja sallallahu alayhi wasallama, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallama ila irihim, kuelekea msafara wao wa bidhaa, min ajli an yaakhudhaha, kwa ajili ya kuuteka msafara huo na kuviteka vilivyopo.